Taasisi ya Tauhid Development Network inawatangazia ibada ya hija kwa mwaka huu 2019 kwa gharama ya dola 4500 tu. Tauhid Development Network chini ya usimamizi wa Sheikh Muharram Juma Doga na Sheikh Taha Suleiman Bane inawajulisha mahujaji wake watarajiwa maandalizi kwa ajili ya ibada ya hija kwa mwaka huu yamekamilika, kwani tayari viongozi wa Tauhid wamefanikiwa kupata hoteli zilizo karibu kabisa na msikiti wa Maka na Madina. Jiandikisha, fika katika ofisi zetu za Tauhid Development, tupo mtaa wa Samora, maeneo ya Mnara wa Saa, jijini Dar es Salaam, au wasiliana na viongozi wakuu wa Tauhid Development, Engineer Musa Nati 0754 279 627.
Kiyama ipo na lazima itokee. Shi'tum am abaitum falqiyamatu qadimatun wa waqi'a, kiyama inakuja na itatokea. Na mtu anayepinga habari ya kiyama asubiri afe, ndio atajua kiyama maana yake nini, tangu roho yake inamtoka. Sasa Mtume anamwambia laqad sa'alta an amrin adhim, umeuliza mambo mazito sana. Muadh ibn Jabal anasema thumma arsala ainaihi bakiya, kisha Mtume akayaachia macho yake hali ya kuwa analia. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuorodhesha watu watakavyofufuliwa siku ya Kiyama. Ndugu yangu, katika hawa watu watakaotajwa watu 10 katika haya madhambi, wewe na mimi tumo. Madhambi yanatajwa ni madhambi ambayo yanafanywa na wanadamu, si ndege, si samaki, si wanyama, ni wanadamu. Sasa haya ni madhambi ambayo yanamhusu kila mtu. Mtume akasema yuhsharu asharatu asnafi min ummati ashtatan, watafufuliwa watu katika umati wangu makundi tofauti tofauti. Qad mayyazahumullahu ta'ala min jamaati almuslimin, Mwenyezi Mungu atakuwa amewatenganisha kutoka katika vikundi vya Waislamu. Waislamu wamo na wasiokuwa Waislamu wote wapo. Wabuddila suwaruhum, na watu siku ya Kiyama itakapopulizwa baragumu, kuna watu watafufuliwa sura zao zimebadilishwa. Watu watafufuliwa siku ya Kiyama sura zimebadilishwa, nyuso zimebadilishwa. Faminhum ala surati alqirada, wapo watakaofufuliwa wana nyuso za nyani, kuanzia mabegani mpaka kwenda miguuni ni mwanadamu, lakini shingo mpaka juu ni nyani. Wa ba'dhuhum ala surati alkhanazir, wengine watafufuliwa watakuwa na nyuso za nguruwe, kuanzia mabegani mpaka kwenda chini ni mwanadamu, kutoka mabegani kwenda juu ni nguruwe, ana uso wa nguruwe. Wa ba'dhuhum munakkasuna arjulahum a'lahum wa wujuhahum yushabuna alaiha, na baadhi ya watu wengine watakuwa wameinamishwa, yani miguu itakuwa juu. Watu watafufuliwa wengine miguu iko juu, uso ndio anatembelea kama miguu yake. Wa ba'dhuhum umyun, kuna watu watafufuliwa siku ya Kiyama, anatoka kaburini ni mlemavu wa macho. Qala sallallahu alayhi wasallam yataraddadun, watakuwa wanababaika hawajui wanakwenda wapi. Yauma yunfakhu fi ssur. Wa ba'dhuhum summun bukmun, wengine watafufuliwa ni walemavu wa masikio, watakuwa ni viziwi tena ni mabubu. Mtume akasema la yaqilun, hawajui wanachokifanya. Hiyo ni siku ya Kiyama. Wa ba'dhuhum yandaghuna alsinatahum, na wengine watafufuliwa wanatafuna ndimi zao, yani anatafuna ulimi wake kama nyama. Fahiya mudallatu ala sudurihim, ndimi zao zitakuwa ni ndefu. Kuna watu watafufuliwa ndimi ni ndefu mpaka ulimi unafika kwenye ulimi, kwenye kifua. Yasilu alqaihu min afwahihim, Mtume anasema usaha wa hawa watu watakaokuwa na ndimi ndefu utakuwa unachirizika kutoka vinywani mwao. Yatakadharuhum ahlul jami', watu watakaokuwa pale katika kiyama ambao ni wanadamu wote, yatakadharuhum ahlul jami', watawatia kichefuchefu watu watakaokuwa pale, namna watakavyokuwa wanatoa uchafu. Mtume akasema wa ba'dhuhum muqatta'a aydiyahum wa arjulahum, wengine watafufuliwa hawana miguu na hawana mikono, anatoka kaburini.
Wa ba'dhum musallabuna ala judhu'in minan nar, wengine watakuwa wamebandikwa kwenye maguzo ya moto. Guzo lina moto, lakini mtu amebandikwa na anaungua. Mulabbasuna jalabib, wengine watakuwa wamevishwa nguo sabigha, nguo ambazo zimewatosha. Minal qatran, ni nguo ambazo ni za lami ya moto. Lasiqata bijuludihim, ile nguo itakuwa imeng'ang'ania mwili wake namna hii. Hao ni watu wanafufuliwa siku ya Kiyama. Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume akaanza kutaja, fa amma alladhina ala surati alqirada, ama wale ambao watakaofufuliwa nyuso zao ni za nyani, falqattat minan nas, hawa ni wale waliokuwa wakifitinisha watu, wanawafitinisha watu. Anayetoa maneno hapa anayepeleka hapa, anayetoa hapa anayepeleka hapa. Watu wanagombana kwa sababu ya huyu. Huyu bwana anavunja ndoa, huyu bwana anaingiza shari katika familia, huyu bwana anapeleka fitna, huyu vile vile anaweza akasababisha mwenzake anafukuzwa kazi, anapeleka taarifa ya uongo kwa bosi. Huyu bwana sivyo alivyo. Watu watakuwa na nyuso za nyani, hao ni watu wafitinishaji. Mtume akasema wa amma alladhina ala surati alkhanazir, ama wale watakaofufuliwa watakuwa na nyuso za nguruwe. Fa ahlu suht, hawa ni wala rushwa, wal haram, na wale waliokuwa kila vitu vya haram au wakifanya mambo ya haram, wal maks, na hawa ambao waliokuwa wakifanya kazi ya kukusanya ushuru au kodi kwa njia ambayo haikubaliki, ni njia ambayo ya dhulma, nyuso zao zitakuwa ni za nguruwe. Wa wujuhum, wa amma alladhina, na wengine hawa ni akalatu riba, hawa ambao watakaokuwa wamefuliwa namna hii, miongoni mwao hawa ni wale ambao watakaokuwa wamefanya hivi vitendo nilivyovitaja. Mtume akasema wa amma almunakkasuna ruusahum, ama wale watakaokuwa vichwa vyao vipo juu, yani vichwa vipo chini, anatembelea uso na miguu iko juu. Fa akalatu riba, hawa ni wala riba. Riba imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Mtume akasema walumyun, wale watakaofufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa ni walemavu wa macho, watakuwa ni vipofu. Man yajuru fil hukmi, ni wale ambao wanakuwa na jeuri katika utawala wao, watafufuliwa ni walemavu na moto unawasubiri. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, wasummul bukmun, wale ambao watakaokuwa ni viziwi tena mabubu. Ni watu gani hawa? Alladhina yu'jabuna bi'amalihim, ni wale ambao ina maana wanajifakhiri katika matendo yao. Kuna baadhi ya Waislamu wengine kazi yao wao ni kuwaona Waislamu wengine bado hawajawa katika msimamo. Ina maana yeye ndiyo yupo katika masahaba, yupo katika watu wema, watu wa namna hii wapo. Kwa hiyo hawa ni watu ambao vile vile watafufuliwa siku ya Kiyama ambao ni bukmun. Mtume akasema walladhina yandhaghuna alsinatahum, ama wale watakaofufuliwa wanatafuna ndimi zao na usaha unatoka kinywani na harufu yao itakuwa ni mbaya pale katika mahshar siku ya Kiyama. Falulama, hawa ni wanachuoni, walqissas, na watoa visa vya uongo. Ulama, kwa maana katika watu ambao moto unawasubiri ni ulama, ni wanachuoni, ikiwa watakuwa wamekwenda tofauti na yale wanayosema. Akasema alladhina yukhalifu qawlahum fi'luhum, hao ni wale ambao maneno yao yanakwenda kinyume na vitendo vyao, ulama. Watu wengine Mtume akasema walmuqatta'atu aydihim wa arjulahum, hawa watakaokuwa wamefufuliwa miguu na mikono imekatwa. Falladhina yu'dhuna aljiran au yu'dhuna aljiran, hawa ni wale ambao wanawakera majirani, wanawapigia kelele kwa redio zao, wanawapigia kelele kwa ngoma za ajabu ajabu, kama mwezi huu wa Shaaban, kwa kisingizio cha vunja jungu zinafanywa mambo ya ajabu. Kuna harusi inapigwa ngoma za baikoko, inapigwa kiduku, inapigwa singeli, kuna ngoma inaitwa kigoma cha Uruguay ambazo zinatumika dufu, na wapiga vigoma vya Uruguay wengi wanavaa kofia na kanzu, wanaonekana kama maustadhi.
Haya yote niliyoyataja yanafanywa na Waislamu katika harusi zao, simsingizie yoyote. Sasa haya watu wajiandae. Akasema walmusallabuna ala judhu'i nar, ama wale ambao watakaofufuliwa hali ya kuwa wamening'inizwa katika vyuma vya moto. Fasuatu ila sultan au fasuatu minan nas ila sultan, ni wale ambao wanapeleka taarifa kwa viongozi. Kila wakati ipo kwa kiongozi, kila wakati ipo kwa kiongozi, kila wakati ipo kwa kiongozi, anapeleka taarifa ambayo inakwenda kuwadhuru watu. Huyu ataning'inizwa katika ubao wa moto, chuma kina moto na amepigiliwa misumari pale. Nani atakayemuokoa? Inawezekana huyo huyo kiongozi wake naye tayari ameshataitiwa katika moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, walladhina hum ashaddu natnan min aljif, kuna watu watafufuliwa siku ya Kiyama watakuwa wanatoa harufu kuliko mzoga, wanatoa harufu kuliko mzoga. Hawa ni watu gani? Falladhina yatamattauna bishahawati walladhat, hawa ni wale mambo ambao watu ambao wanafanya mambo machafu, watu wanafanya uzinifu, watu wanakuwa na vimada. Mpaka leo mwezi wa Shaabani huu 29 30 bado mtu ana kimada. Ndugu zangu katika imani, Muislamu unaishi na kimada. Kwa nini unaishi na kimada? Kuishi na kimada maana yake ni uzinifu. Lakini Muislamu ana mwanamke asiyekuwa Muislamu, mwanamume Muislamu ana mke ambaye si Muislamu, ana mwanamke ambaye si Muislamu na anaishi naye. Hawa ni wazinifu, hawa ni wazinifu. Na Arabia motoni inawatafuta anytime, ikifika muda wao qalu, na wakifika huko wanakwenda kupigwa kisago, kwa sababu ni zunat. Hawa ni wazinifu. Mpaka mtu anauliza, shekhe, je, mimi nina rafiki yangu wa kike, naruhusiwa kumpa salamu ndani ya mwezi huu? Yani mijitu bado ina virus wa uzinifu mwilini, yani jitu linakuwa na virus wa uzinifu. Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu mliooa, yani ni kuwa na shosti wa pembeni. Kwa nini unazini wewe umeoa? Una mkeo, kwa nini unazini? Kwa nini una kimada? Lakini mwanamume mwingine Muislamu ana mwanamke si Muislamu, huyu anakwenda kanisani, huyu anakwenda Muislamu. Huu ni uzinifu. Na zinaa ina delete, zinaa ina delete ibada, na zinaa ni katika madhambi makubwa, katika kabair. Imamu Dhahabi rahimahullah, Ahmad ibn Uthman Al-Qaimazi rahimahullah, ameorodhesha uzinifu katika kitabu chake kinachoitwa Al-Kabair. Yapo madhambi 70 makubwa, miongoni mwao ni zinaa. Mwanamke naye ana mume, anakuwa na bwana, huyu anachukua, huyu anachukua. Yani mwanamume deiwaka, mwanamke deiwaka katika zinaa. Yani watu wanakuwa wanachomolewa tu, wanachomolewa tu. Hivi unazini huogopi wewe utakufa? Unaziniwa huogopi unakufa? Akina mama wa Kiislamu vidole vyao yataladhadhuna bishahawat wal haram. Akina mama wa Kiislamu kucha zao zimejaa rangi. Hawa wanaoga vipi tahara yao? Jana nimepita sehemu moja, katika stendi moja, mwanamke anasuguliwa kucha na vijana wa kiume kwa jicho langu, kwa jicho langu. La haula wala quwata illa billah. Majira saa nane, saa nane, saa nane na nusu, binti amenyoosha miguu, anasuguliwa kucha, ana touch smartphone. Huyu mtoto wa kiume naye anasugua. Msuguaji na msuguliwa wote ni ahlun nar. Haya ni madhambi makubwa. Yani subhanallah, kama wataulizwa umma nyingine, kuna madhambi yanafanyika na ummati Muhammad ya ajabu sana.
Sasa ndugu zangu katika iman, wanawake wa Kiislamu, mnaswali nywele mmeweka super glue, mna nywele za dukani, maji hayaingii katika kichwa. Wanawake wengine wanapopata athari ya maradhi kichwani, anapokwenda hospitali mpaka anyolewe, na ananyolewa super glue ipo kichwani, inatoa vidonda. Kwa uzuri gani mnaoutaka wanawake? Mnakwenda kuoza. Watoto wa kiume mnavaa bangili, mnavaa kalch, mnavaa bangili. Mtoto wa kiume jana namuona mwanamume janaume limevaa pete kidole gumba. A'udhu billahi na wanamume wawa. Yaani unaweza ukasema basi unakuwa bora na taifa la maibilisi. Unaweza ukasoma nao angalau ibilisi ukimpiga ruqya anakimbia. Lakini hawa hawapigiki ruqya. Mtoto wa kiume unavaa pete kwenye kidole gumba, kidole shahada, mtoto wa kiume. La haula wala quwata illa billah. Sasa tunaingia katika mwezi wa Ramadhan, na hawa ni katika watu watakaofufuliwa. Yamo haya. Wa mwisho kabisa akasema Mtume, walladhina yulbasuna aljalabib, hawa ambao watakaokuwa wamevishwa nguo ambao ni nguo inanata ya ngozi ya moto, fa ahlul kibri wal fakhri wal khuyala, hawa ni watu wenye kujisikia, watu wenye kunata, watu wenye kuringa hata katika misikiti. Yani kuna watu wanajeuri hata wakati wa swala hataki aguswe kidole cha mwisho, kwa sababu ametoka mbinguni yeye, mwili wake ni wa kihur lain. Ndugu zangu katika iman, hadithi hii rawahu al-Imam al-Bukhari fi kitab as-salah, babu kaifa furidat as-salawatu fi al-Isra, hadithi ya 342 46. Imam Muslim katika kitabu al-Iman, babu al-Isra bi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, haya ni madhambi ambayo ima ni wewe au ni mimi yatatukumba. Sasa Shaabani inaondoka, Ramadhani inakuja. Vijana mnakesha kwenye smartphone, watu wanachati usiku. Acheni kuchati, achaneni na watu wa mitandao, someni Quran, kaeni katika darsa, sikilizeni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, leteni dhikri, leteni dhikri, leteni nyiradi sahihi, kithirisheni istighfar, salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, toeni sababu mmeanza kuingia Ijumaa ya leo, kwa maana kwamba Ramadhani ikupite usitoke tena. Tuendelee na sala. Sala ni amri na sala ni ibada, na muendelee kusali vyovyote vile iwavyo. Muislamu hata kama ameajiriwa asali, mwambie bosi nakwenda kusali, na hata ukiwa bosi mwenyewe ni Muislamu nenda kaswali. Na hakuna mtu mwenye nafasi ya kumziwia Muislamu aswali, hayupo, hiyo haipo. Mwambie nakwenda kusali, nikimaliza kusali nakuja kwenye majukumu, napata salatul jamaa, nikimaliza nitarudi kwenye faili. Lakini kumwambia Muislamu hapa ni kazi tu, hakuna kazi baada ya kabla ya swala. Kwanza swala, hiyo kazi baadaye. Uislamu hamtaki kusali, Uislamu hamtaki kusali. Allah Allah sala. Watu wanapita na swala, wapo wanabeti. Vijana wa Kiislamu mwezi wa Ramadhani mnabeti, mnakula kingi, mnacheza michezo ya pool, michezo ya chess. Hii michezo ni haram. Kubeti ni kamari, bahati nasibu ni najis, ni kamari. Hata kama itakuwa na kibali kutoka popote, bahati nasibu ni najis, ni uchafu, ni haram. Na anayecheza bahati nasibu anacheza riba, anakula haram, ni kamari. Manake kucheza kamari ama hiyo bahati nasibu ama kubeti ni sawasawa na kuchezea nyama ya nguruwe. Na vijana wa Kiislamu 99% mnabeti, mpaka watu wazima. Kuna msikiti mmoja Wakiadhiniwa wanatoka kwenye kubeti, wanakuja wanasali, wakitoka hapo wanarudi. Nishasema nao, na jana nilikuwa nazungumza na mtu na nyinyi nasema na nyinyi. Ndugu zangu katika imani, lazima tuelezane ukweli. Pombe ni haramu, acha kiroba, hata Pilsner, Kilimanjaro pombe, sijui Serengeti pombe, bangi, mirungi, shisha, kubel, hizi zote ni haramu. Bangi ni bangi, hata akivuta mwenye kuvaa suti ni bangi. Ndugu zangu katika imani, namwomba Allah awe shahidi. Watu wanafanya haramu, tumuogope Mungu, tufanye khairat. Hii mitandao itawashughulisha na maadui wa Uislamu. Wanatafuta kitu fulani duniani kitawashughulisha Waislamu, badala hata mtu kusoma alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hata kupata thawabu hapa. Yani mtu anachati na smart, kisa kuna mtu katika mtandao ameleta mada. Achana nao, achana nao. Kuna dharura sawa, hakuna dharura basi. Uislamu mbadilike, lazima tuwe wema. Lakini nataka kuwaambia watu wa maofisini, watu wa maofisini, Waislamu wengi hamswali, na mnakuja kuswali mnaogopa mabosi. Hakuna bosi atakayekutisha unakwenda kusali. Huyo sio bosi, ni box. Swali, ukimaliza nenda kwenye wajibu wako. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hizi aya mbili nilizosoma ndizo ambazo ilizokuwa hotuba yetu kwa siku ya leo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, atufutie madhambi yetu, awape afya njema wagonjwa Waislamu wenzetu walioko majumbani na mahospitalini. Allah awajalie waweze kuifunga Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abarikie katika kazi na biashara za halali za Waislamu. Allah awabarikie katika kazi zao na awafungulie biashara zao. Allah awape imani ya kuangalia watu wasiojiweza wapate kuwafuturisha. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwezi wa khairat, ni mwezi wa thawabu unaokuja, ni mwezi wa Qur'an, ni mwezi wa istighfar, ni mwezi wa kuleta salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Tukithirishe sana kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ama astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Tulete tasbihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu, hata kama unatembea subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Hivi ndivyo wenzetu wema waliishi, ndivyo wenzetu wema walivyofanya.
Taasisi ya Tauhid Development Network inawatangazia ibada ya hija kwa mwaka huu 2019 kwa gharama ya dola 4500 tu. Tauhid Development Network chini ya usimamizi wa Sheikh Muharram Juma Doga na Sheikh Taha Suleiman Bane inawajulisha mahujaji wake watarajiwa maandalizi kwa ajili ya ibada ya hija kwa mwaka huu yamekamilika, kwani tayari viongozi wa Tauhid wamefanikiwa kupata hoteli zilizo karibu kabisa na msikiti wa Maka na Madina.
Inshallah Mwenyezi Mungu akituwezesha, basi kesho tunaenda kukamilisha hija.
Bado hujachelewa kujiandikisha. Fika katika ofisi zetu za Tauhid Development, tupo mtaa wa Samora, maeneo ya Mnara wa Saa, jijini Dar es Salaam, au wasiliana na viongozi wakuu wa Tauhid Development, Engineer Musanati 0754 279 627.
Hatuwezi kupata nusra ya Mungu kama hatujasimama na hii Qur'an. Kama hujasimama na Qur'an, hujaishi na Qur'an, hujaithamini Qur'an, hujaitumikia Qur'an, hii mifumo mingine yote ya dunia ni potofu. Hata atakayekuja ameleta hoja, amevaa suti na tai, achana naye, shika Qur'an. Alaikum bilquran, alaikum bilquran, alaikum bilquran, alaikum bilquran, alaikum bilquran. Hadha huwa kitabullah, hadha huwa kitabullah, kalamullah, hujjatullah, hudan lilmuttaqin. Hii miongozo mingine achaneni nayo.
Ndugu zangu katika iman, kila mmoja aweke utaratibu nyumbani, ama weka mwenyewe. Hizi simu smartphone zikitumika vizuri, nyingine zina Quran, hata ukiwa kwenye daladala. Kwa wale ambao wanakwenda safari mbali, Tegeta labda uko Chanika, unaweza kuwa umekaa kwenye siti yako, unafungua Quran, unasoma, unakuwa pamoja na Allah, unazungumza na Allah, unasoma kalamu Allah. Allah hawezi kukuacha peke yako, lazima anasimama na wewe. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillah ajma'in. Rijalun qala fihim sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha ikhtarani wa ikhtara ashabi faj'alahum ansari waj'alahum ashari wa innahu sayati qaumun yantaqisunahum ala fala tusallu ma'ahum ala fala tusallu alayhim, yani ala janaizihim, ala fala tunakihuhum ala fala tankahu ilayhim alayhim hallat la'natullah la'natullahi ala ar-rafidha. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salat. Vijana wote mliolegeza suruali, pandisheni suruali kiunoni.